Okay, sasa bana, leo hebu acha tuone watu ambao wamependeza kwa hii wiki. Unajua, of course ni wiki ambayo imekuwa na sherehe nyingi sana na imewalazimu mastaa kupendeza bila ya kupenda. Yes. Lulu Diva ndio tunaanza naye, na Lulu Diva aliweza kutokelezea na huu muonekano alipokwenda katika harusi ya Barnaba Classic pamoja na Raya the Boss, ambapo Divana bana alivaa gauni fulani vipambe sana. Yani gauni lilikuwa halina kitambaa kikubwa, lakini lilikuwa limefika mpaka chini kwa sababu imewekewa wavu, na akavaa gloves. Hizi gloves wanapenda sana kuvaa wazungu wa Ulaya Ulaya huko, wanapokwendaga kwenye mapati, hasa wale wazungu wa zamani. Nakumbuka zile movie, ukiangalia movie za wazungu wa kizamani unakutana na hizi gloves endapo utawaona katika mapati pati. Kwa hiyo Lulu Diva bana, huu ndio ulikuwa muonekano wake kwa siku ya jana, na hii ni moja kati ya picha ambayo ameiposti mwenyewe kwenye ukurasa wake wa Instagram, picha fulani hivi kali, picha wa kivita yani. So tutapita kwa haraka sana katika hizi picha ama mipendezo ya watu, kwa sababu watu ni wengi hatari waliopendeza katika hii wiki, yani ni wengi mpaka wengi tena. Dadako hapa, huyu anamuita sweetheart wa taifa, huyu Tanzanian sweetheart, yeye aliweza kutokelezea hivi, na huu mtoko pia ulikuwa ni wa harusini, alikuwa anaelekea kwenye harusi ya Barnaba Classic. Kuna wale watu ambao wanaona wana comment wanasema, oh, hongera Wema mjamzito na nini. Jamani, angalieni hii flat tummy hapa. Wema si mjamzito, bali zile ni mambo tu za mitandaoni, mafilter filter, lakini huu ndio ulikuwa muonekano wake juu mpaka chini. Lakini pia Whozu hakubaki nyuma, wote walikuwa wako katika crazy color, japokuwa kwa Wema ilikuwa iko perfect kwa sababu ni mtoto wa kike alafu ni sherehe. Kwa hiyo Whozu naye pia amechagua rangi nyekundu, ehe, yani ni red kuanzia ndani ya suti mpaka suti yenyewe, yani akapiga zake red. Hii inanikumbusha ile suti ya Lulu. Nilipoangalia hiyo suti ya Whozu nikakumbuka hii suti hapa ambayo Lulu aliwahi kuivaa, na yenyewe ilikuwa ni full red kuanzia ndani mpaka nje, everything was red, lakini yeye alivaa na short pants badala ya kuvaa suruali. So kwa kifupi, huu ndio ulikuwa mtoko wa Wema Isaac Sepetu pamoja na Whozu, yani mtu na bebe wake, chibaba na chimama, na walipendeza kiukweli. Uongo ni dhambi, au sio eh? Lakini mwingine ambaye alitokelezea kinoma noma ni Lina, na yeye pia umtoko ama hii outfit alivaa kwa ajili ya kwenda kwenye harusi ya ndugu yake sana, mwanae sana, watu ambao wamekuwa kwa pamoja katika swala zima la music walipokuwa THT pale chini ya Ruge. Ehe, kwa hiyo yeye aliweza kutokelezea na muonekano huu ambao mmeweza kuona hapo. Ameposti picha chache sana ambazo ni hizi hapa, na yeye alivaa zake kigauni kifupi ambacho pia hata kwa juu huku titi kidogo zilikuwa zinataka kuachiana hivi, si unaelewa, lakini ka makeup kalikuwa on point, nywele siku hizi bana kila mtu anapendeza na wigi. Wewe na hela tu, wigi yako lazima itakuwa pambe. So huu ndio muonekano wa Lina wiki hii, na ameua, yani ametokea kinyamwezi sana. Muonekano wa Nandy pamoja na Billnass ulikuwa ni huu hapa. So watu tayari wameshaanza kuweka na mambo ya utani tena. Billnass nywele zake aliamua kuweka katika staili hiyo hapo. Sasa watu wanafanya masihara kama ila watu jamani, kama unavyoweza kuona hapo kitu ambacho wamemfanyia Billnass. Hii picha hapo unayoiona ya Nandy ni picha inatokea katika moja kati ya video za mziki wa Nandy, na Nandy aliigiza kama kichaa. So that means kwamba hii picha inazungumza. Sasa imezungumza nini? Wewe mwenyewe nadhani utakuwa umeshaelewa ni kitu gani ambacho hiyo picha hapo imezungumza. Sasa wacha tuone kwa ukaribu zaidi muonekano wa Billnass pamoja na Nandy ambavyo na wenyewe pia walikuwa wanaelekea katika harusi ya Barnaba. Of course wale wasanii wengi ambao wako karibu na Clouds na walikuwa pia THT, kwa sababu hata Nandy pia shapita THT, unajua. Kwa hiyo ni familia waliweza kuhudhuria. Na ile nywele bwana Billnass pia naona ni editing. Si mnaona hapa? Huyu hapa ni nywele zake. Nywele yenyewe ile inaonekana iko kama shombe shombe, na sijajua nani alofanya vile. Nadhani kama sio Idris Sultani, sijui kama kuna mtu mwingine, kwa sababu hao wawili waga wanataniana mno. Of course Nandy alipendeza sana na gauni yake, lakini pia Billnass alihakikisha anatokelezea vizuri kabisa sambamba na mke wake kipenzi kabisa. Lakini baadaye pia wakaachia picha nyingine ambazo zinamuonesha Nandy akiwa katika kigauni fulani viche pinki, rangi ya kike, rangi nzuri sana, na Billnass naye akiwa kwenye muonekano huu hapo. Na hii ni picha ya anniversary yao, kwa sababu wamefikisha mwaka mmoja wa ndoa yao. Yani tangu wafunge ndoa tayari ni mwaka mmoja uko down tangu wafunge ndoa. Yes, na hiyo nitakuletea next video ambapo utaona ni kwa namna gani Nandy na Billnass wameweza kusherehekea anniversary yao ya kutimiza mwaka mmoja. Of course tunaona kama juzi tu, lakini tayari time isharuka kinoma noma. Lakini pia mtu mwingine aliyependeza sana hii wiki ni Fahima bwana, na sio, unajua Fahima ni huu mwezi mzima yeye anabadilisha nguo tu. Sasa sina hakika kama hizi nguo ananunua.
Ama ni nguo za kukodi na kupigia picha, ama ni nguo ambazo wanapewa na kufanyia matangazo, kwa sababu inawezekana amezikodi hizi nguo, kwa sababu ukinunua hii nguo then ukishavua hapo unaipeleka wapi? Mara nyingi waga wanakodi hawa. So na hapa chini kwa kuwa I mean, hajamtagi mtu ambaye amemtengenezea hii nguo, hii inamaanisha kwamba okay, amemtagi. Okay, amesema kwamba dress by Nelson Mte. Kwa hiyo inaonekana wazi kabisa kwamba hapa ni kuna business inapromotiwa. Kwa hiyo Faima mpaka sasa hivi ni nguo karibia 10 tayari kwa huu mwezi, kali kali, yani za kupigia picha ameshazivaa outfit kama 10 hivi, na zote ni kali. Na kwa sababu Faima pia anakuwaga na mwili wa nguo, yani waga akivaa nguo hazimkatai, na hii ni kwa sababu pia yeye ni modo, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuweza kujijua avae nguo gani ili apendeze. Kwa hiyo kwenye listi yangu ya watu ambao wameweza kuvunja makabati this week, Faima naye ameweza kuingia kwa sababu ya hii outfit. Achana na zile outfit zake nyingine ambazo tayari ashatupostia, lakini pia kuna hii hapa. Kumbuka kwamba huyu ni mama mtoto mmoja, lakini bado anaonekana yuko poa ile mbaya. Uwoya hatujamuona katika harusi, hatujamuona kwenye party ya Barnaba, I mean party ya Diamond wala Alikiba. Anaendelea na maisha yake, lakini huu ndio muonekano ambao ametoka nao this week. Nimependa sana hizo hereni zake. Waga mimi niko crazy kidogo katika mambo ya makalakala na hizo accessories zake kuanzia kibangiri, pete, hereni. Amehakikisha pia tunaviona, tumeviona katika kamera kwa sababu kamkono kanacheza hapo katika uso. So unajua tena. Kwa hiyo Uwoya ameweza kutokelezea namna hiyo, and of course amependeza sana, na huu ndio muonekano wake full kuanzia juu mpaka chini. Pia nimependa sana hii bag. Watu wanaishi maisha ya ndoto zao bado, au sio? Kuna watu ambao wana dream ya kuja kuishi maisha ya Uwoya. Pia mtu mwingine ambaye amependeza sana katika hii wiki ni Paula aka Boni aka Last Boni wa Taifa, ambaye yeye alikuwa na birthday yake siku ya jana juzi, jamani, hebu mnikumbushe. Na hii ndio ilikuwa outfit yake ambayo ni official kabisa. Kama unataka kumuwish basi ameweka hii picha katika ukurasa wake wa Instagram, unaweza ukaichukua na kuiposti ama kuireposti, na hapo itakuwa iko poa sana. Lakini hakuvaa outfit hiyo tu, alivaa outfit kama 4 hivi, ambapo mbili alizivaa kule kwenye boat, lakini kuna hii hapa nyingine alipiga nayo picha za mtaani. Alafu hii sasa ndo akawa ameenda location kwa ajili ya kufanya photoshoot peke yake. Kwa hiyo Paula naye ni moja kati ya watu ambao walivunja kabati kinoma noma hii wiki. Hivi tunamwachaje mwanadada Tiffany kwa mfano? Huyu ni mke wa Gabo Zigamba na alikuwa pia na anniversary hii wiki, na alivaa nguo kama tatu hivi, mojawapo ikiwa ni hii hapa ambayo imekaa kibosi zaidi, alafu pia akaja akavaa hii hapa. Hii sasa imekaa kisherehe sherehe, tunataka kuiona hiyo ya njano. Hiyo hapo ndo ambayo alivaa, though imetrend baada ya hii sherehe kuisha, watu wakisema kwamba imembana sana mpaka anashindwa kuhema na nini, kila mtu amezungumza lake. Si unajua siku hizi bana ukiweka kitu kwenye social media ujue kila mtu atakijaji vile yeye anataka. Kwa hiyo kuna mavazi kama matatu hivi aliyavaa, lingine ilikuwa wapi? Hajaposti. Na inavyoonekana huyu sio mpenzi wa kuposti. Imagine ni anniversary yake, lakini mpaka sasa hivi anaposti ambazo hata 10 hazifiki ambazo zinahusiana na hiyo sherehe yake. Ehe, lakini huu ndo ulikuwa ukumbi ambao ilifanyika hiyo anniversary, na tumpatie pongezi zake pia kwa sababu alipendeza. Yani ukiachilia mbali kila kitu, lakini Tiffany alipendeza na uzuri pia unachangia, kwa sababu unaweza ukavaa vitu vya gharama lakini usipokuwa mrembo, kuna tofauti kati ya uzuri na urembo. Kwa urembo unachangia, usipokuwa mrembo unaweza usipendeze. Angel Nyigu siku hizi tunaona ameamua kuvaa zake nguo za namna hii sana. Sijajua kama anafanyia matangazo ama ni nini, I don't know. Lakini siku hizi amependa sana hizi nguo na anapendeza kweli kweli. Baada tu ya kutoa zile rasta zake, naona siku hizi amependa sana mawigi na nini. So anajitahidi sana kujiweka class. Kutoka katika tamthilia ya Pazia, huyu hapa Karen, na yeye pia ameweza kuonesha muonekano wake katika hii wiki, jinsi ambavyo ametokelezea. Na najua kwamba kutokelezea na muonekano mzuri ni gharama, alafu pia sio easy, yani sio rahisi rahisi, na kutaka uchukue muda na nini kutengeneza muonekano kuwa mzuri. So ndio maana na sisi pia tunawapa pongezi zao kwa sababu wanafurahisha macho yetu. Tunaweka bando katika simu zetu ili tuweze kuangalia na wao, au sio jamani? Zuchu hii wiki pia tunaona amependa sana kuvaa viguo kama hivi ambavyo tumeona pia Angel Nyigu ndo anavipenda sana kuvivaa, na hii ni moja kati ya outfit inayofanana na outfit nyingine ambayo alivaa ikiwa design hii hapa, lakini vinamtoa kwa sababu kamwili kake ni kadogodogo hivi, alafu pia hana mtumbo. Kwa hizi nguo ni kwa watu ambao wako na flat tummy, and of course Zuchu na miaka yake 30, lakini bado ana kamwili kama kamtoto wa miaka 15, labda kwa sababu bado hajapata mtoto, haangaiki na masuala ya matumbo tumbo haya na nini.
Official Nai aliweza kutokelezea na muonekano huu hapa, mtoto wa Kigogo mwenye shepu yake. Ni mtoto wa Kigogo huyu? Okay, mtoto wa Dodoma, maana sijui kabila lake, lakini najua ametokea Dodoma na watu wa Dodoma wanakuwa na mashape sana. Huyu sijui kama sio wa Singida huyu, I don't know. Lakini huu muonekano aliweza kuvaa akiwa anaenda katika, I mean, anatoka kwenye house party ya Diamond Platnumz, na hii party aliweza kubadilisha outfit kadha wa kadha, na kama mlivyoona katika previous video alikuwa yuko karibu sana na Diamond Platnumz, yani alikuwa anahakikisha kwamba Diamond alipo basi na yeye yuko hapo. Lakini pia Mwijaku, MC Garabi pamoja na Lulu Diva pia muonekano wao ndio ulikuwa kama hivyo na walipendeza sana kwa pamoja. Ommy Dimpoz yeye yuko zake Kenya huko, hatujui hata anaendelea na mishe gani, lakini anatupostia pia picha kali kali, anaendelea na mishe zake kimya kimya, ni chini ya carpet, hataki wambea. Unajua kuna baadhi ya vitu ukiposti alafu kuna watu wenye husda wakikuletea hasad, basi unajikuta tu vitu vyako vinaanza kufeli taratibu. Sio lazima mpaka mtu akakuroge, no. Kuna watu ambao wako hivyo, wako na evil eyes, yani akikutazamia tu jicho lake baya kwenye kitu chako, ama umemwambia kitu chako alafu roho yake ikakunja, basi ujue hutafanikiwa wewe. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwaga tuwe makini sana na watu tunaozungumza nao vitu vyetu ambavyo ni next step. So Nai, Zuchu, Mabantu pale kati, huu ndio ulikuwa mtoko wao katika hii wiki. I don't know walikuwa wanaenda wapi, lakini nachojua ni kwamba walitokelezea kihivyo. So guys, mimi mpaka hapo sijui ni nani nimemwacha, hebu nikumbusheni. Hmm? Ni nani nimemuacha? Ni madi hapa, na kama kuna mtu yote nimemwacha basi utakuja kumuona katika next video. Though Paula tumeshamweka, lakini hii ni outfit yake nyingine ambayo ilikuwa ni kwenye kule kwenye sasa kwenye party, kwa sababu party ilikuwa ni party.